Uongozi wa klabu ya soka ya Simba Sports Club kutoka nchini Tanzania umelivalia njuga kwelikweli swala la beki ndani ya klabu ya soka ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Unafahamu, hivi karibuni ziliweza kutoka taarifa kuhusiana na beki Onyango kuweza kutaka kuondoka ndani ya klabu hiyo kutokana na kutokuwa na furaha ndani ya klabu hiyo. Taarifa ni nzuri hivi sasa kutoka Msimbazi kuhusiana na beki mpya ndani ya klabu hiyo. Simba Sports Club ipo katika harakati za kusuka upya kikosi chake na sasa imeingia sokoni kusaka wachezaji wapya watakaoirudishia Simba makali yake, na tayari imetua kwa beki na nahodha msaidizi wa timu ya taifa ya Rwanda Thierry Manzi ambaye kwa sasa yupo nchini UBELJIJI. Manzi ana miaka 26, ni beki wa kati anayemudu kucheza namba 4 na 5 akitumia vyema miguu yote kwa ufasaha mkubwa, na anasifika kwa kukaba, kuanzisha mashambulizi na ni mkali wa kucheza mipira ya juu. Na pengine unajiuliza Simba Sports Club imemuonea wapi beki huyu kitasa kweli kweli, na jibu ni jepesi sana. Hili ni pendekezo la kocha Roberto Oliveira, na Roberto Oliveira tunafahamu kwamba alikwisha kutumikia vilabu vya pale nchini Rwanda ikiwemo Rayon Sport ambayo pia nyota huyu aliwahi kuichezea. Hii ilikuwa ni mwaka 2015 mpaka mwaka 2019. Kwa hivyo anamfahamu vizuri kweli kweli Thierry Manzi, mambo kama hayo, na hivi sasa anaichezea AS Kigali kutoka pale nchini Rwanda. Kabla ya hapo pia aliwahi kuchezea APR na Dila Gori kutoka pale pale nchini Rwanda. Hivi sasa AS Kigali inashiriki ligi ya soka ya pale nchini Rwanda, Rwanda Premier League na vitu kama hivyo. Ni beki mzuri kwa mujibu wa vyanzo mbalimbali, na Simba Sports Club inamtaka aje Msimbazi kuziba pengo la Onyango ambaye anataka kuondoka. Aondoki mtu aondoke, tulete mtu mwingine, au vipi? Karibu subscribe.